Kesho tuna mchezo mwingine mgumu ambao tunacheza na JKT Tanzania. Tumetoka kupoteza mchezo uliopita na Coast. Kesho tunakwenda mchezo tofauti kwa sababu JKT ni timu tofauti na iliyokuwa mwaka jana, kwa sababu sasa hivi JKT ni timu nzuri ambayo ina mwalimu mzuri, amekuja amebadilisha timu. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa mgumu kutokana na jinsi timu hiyo ilivyobadilika. Lakini yote kwa yote sisi tumeyafanyia kazi mapungufu siku mbili tatu ambazo tumerudi kutoka Arusha. Kwa hiyo naamini kesho mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejipanga na tumekaa sawa ili kuweza kupata pointi tatu. Malengo yetu sisi yako pale pale, ni mchezo wa 9 tunakwenda. Kwa hiyo bado ligi ni ndefu. Ligi ni ndefu, malengo yako pale pale. Na tukija labda kwa upande wa wachezaji, mwalimu ndo anajua. Unaona? Kwa hiyo mwandishi sio kazi yako kusema nani hapa acheze, nani asicheze. Unaona? Na kila game ina approach tofauti. Unaona? Tuna wachezaji 30. Kwa hiyo kesho ngojea tu nani atacheza na nani acheze. Kwa hiyo isije wewe kwa sababu mtu wa Dodoma kesho ukamwona Zidane Sereri hayupo, timu imefungwa, ukaanzisha mjadala kwenye TV. Hiyo kitu haipo kwa sababu sio kazi yako. Unaona? Kila mwalimu ana approach tofauti na game. Kule anacheza, lakini kwingine anaweza asifanyaje? Hata wachezaji unaweza kuona huko mbali. Mchezaji mwingine anacheza national team lakini kwenye timu yake afanyaje? Hivyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Kwa hiyo akipata nafasi hiyo, sasa kazi yetu sisi. Hiyo kazi yetu sisi. Tumekaa JKT wanacheza namna gani na sisi tunacheza namna gani na mchezaji gani anafaa kwa game plan ya siku hiyo. Maana usione tu list ipo wewe ukajua tu basi tumekalili. Tunacheza kila siku kutokana na timu pinzani jinsi inavyocheza na jinsi sisi wenyewe tulivyo na tunataka tucheze vipi. Kadi za njano mchezaji, kuna mwingine anaweza akapata kadi ya njano kwa faida ya timu na mwingine anaweza akapata kwa bahati mbaya au alikusudia. Maana unaweza ukacheza faulo fulani ukapewa kadi ya njano lakini umeisaidia nini? Umesaidia timu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo kwenye mpira. Na kuhusu Ngeleka nafikiri ni makosa ya kawaida. Leo yani sisi kazi yetu ya mpira, leo unakwenda mechi hii umefungwa, labda defense imefanya makosa, ukija unarekebisha yale makosa, unakwenda yani kiujumla unayapitia, kesho yamezuka lingine. Kwa hiyo mchezo wa mpira ndio ulivyo, leo linazuka kosa hili, kesho linakwenda lile, unakuta limeimarika, limezuka kosa lingine. Kwa hiyo yani mchezo wa mpira ndio ulivyo, na ndio maana kila siku tuna train, unaona, tunafanyia kazi yale makosa na tuna polish yale mazuri yetu, unaona. Kwa hiyo ukikuta game imekaa vizuri mnashinda, game nyingine mnapoteza, nyingine mna draw. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Siku nyingine hata wewe mwalimu unaweza kukosea. Unaona, sio wachezaji tu wanaocheza. Wewe umekaa nje hapo unaweza kukosea. Ukaja kufanya sabu, saa nyingine click. Umeona? Sasa wewe sabu nayo una gambo. Unaona? Lakini wewe kwa sababu umekaa nje, mimi nimeshafanya sabu nimekosea, ina maana wewe kesho utapata la kufanyaje? La kuongea. Lakini mimi nafanya sabu ili sabu ikanisaidie. Lakini unaweza ukafanya sabu mtu akaingia la saa nyingine asifanyaje? Asiperform vizuri. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira, yani viko hivyo.
Kiujumla tuna maandalizi mazuri kwa hizi siku ambazo tumezipata, lakini tulikuwa tuna preparation karibuni ya mechi ambazo zinafuatana, kwa hiyo mengi zaidi tushafanya huko nyuma. Even now tuna 2 days kwa maana ya jana na leo kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka au kucheza na timu ya Dodoma. Tunajua tunakwenda kucheza mchezo mzuri na muhimu kwa kila timu, sababu tumetoka wote kupoteza naye ametoka kupoteza. Dodoma ni timu nzuri, naamini kabisa ina home advantage, jinsi gani ambavyo inaweza ikatumika ikiwa nyumbani. Kaka yangu Meki ni mwalimu mzuri sana na unaona jinsi ambavyo ana approach ya mechi anaweza kubadilika kulingana na game jinsi ambavyo inakwenda. So tunaamini kabisa utakuwa mchezo bora na mchezo muhimu kwa maana ya uhitaji na jinsi ambavyo ligi inakwenda. So tumejipanga kujua kwamba jinsi gani tunakwenda kukabiliana na timu bora. Even now focus kwa JKT ni kumaliza round. Nini ambacho kita happen kwa maana ya baada ya round, hapo ndo tunaweza tukaongelea nini ambacho kinaweza kufanyika. For now tumefocus na concentration yetu ipo kwenye wachezaji ambao tuko nao, wachezaji wako vizuri. Kila department ni times inafika. Nafikiri mwanzo tulianza, hata nyie waandishi mlikuwa na maswali mengi labda Boko kwa nini hachezi mechi hii, kwa nini hajafanya hivi, lakini even now mechi imepita mbili, mechi mbili nyuma alifunga goli mbili kusaidia timu, sio? Kwa hiyo focus ya sasa kwetu kama JKT, mimi kama mwalimu pamoja na staff na management ipo kwa ajili ya kumaliza hii round. Itakapofika hiyo time tutaliongelea hilo swala. Kwanza kubadilisha mchezaji sio makosa.
Kwa maana labda anakuwa amekosea. Hapana, kuna vitu viwili unapaswa kuelewa. Kuna game plan na binadamu. Yule ni binadamu. Kwa nini nasema binadamu? Kwa sababu anaweza akaumwa. Sasa utamchezesha akiwa anaumwa kwa sababu tu tayari ndio unaye huyo huyo? Hapana, una goalkeeper wanne, kila goalkeeper anapata nafasi kulingana na time yake itakapofika. So rotation haiji kwa sababu ya labda tu mwalimu kaamua kaona huyu ana makosa, hapana. Hivyo hivyo ukiendelea kwa maana kwamba kakosea nimweke huyu kakosea, hapana. Mpira wetu wa football ni makosa sometimes. Anakosea unamrekebisha kama mwalimu, ndo kazi yako. Kwa hiyo option ya kusema kwamba Dennis kacheza Yakubu kacheza, hapana. Ni yule mtu ambaye anakuwa tayari kwa kipindi hicho na kuweza kutumika. Kila mchezaji ni muhimu kwangu, kila mchezaji ana uhitaji kwangu. Wakati gani atatumika na muda gani atatumika, anatakiwa kuwa tayari muda wote.